Leo nataka tu niongee kwa hii chama chetu cha ODM. Hiyo ndio kitu ambayo imetushika roho yetu because naona saa hii ODM imehang na kamba moja hivi. Naona karibu nianguke niishe. So lazima ni discuss hii mambo kama mtu wa ODM. Na tunataka sisi kama watu wa ODM tuelewane ndani ya ODM. Mimi nataka niambie party leader wetu Oburu Odinga, tunakupenda kama party leader wa ODM. Lakini order, hiyo ni haki yangu. Hiyo ni haki yangu, lazima niongee. Na Oburu Odinga, mimi nataka kama engineer, punguza TikTok. Wacha mambo ya weka mawe. Mimi nataka kitu ambaye mimi nataka unifanyie kwa ODM. Tumekutuma hapo ubargain na UDA, tuone vile ODM itapata deputy president 2027. Hiyo ndio kitu ambayo mimi kama engineer nasukuma, ndio watu wa ODM watafute deputy president come 2027. Hatuwezi ingia kwa serikali na mkono tupu. Mkono tupu afanye nini? Hailambi. So mimi nataka niseme hivi, Oburu Odinga, wacha mambo ya TikTok, wacha mambo ya watu wanakupea maneno mingi, wewe rudi chini na umake sure ODM iko intact. Nataka niongee kidogo hapa hivi. My friend, hii ODM tuko na wale watu wetu ambao pia wamekuwa rebel. Sifuna ako na group yake side ile nyingine. Na sisi kama watu wa broad based government pia tuko hapo kwa serikali na Oburu Odinga. Mimi nataka niseme hivi. Oburu Odinga, nataka uchukue ile mkondo ambayo ya ndugu yako Raila Amolo Odinga ya kuita wale watu wote wa ODM. Tuongee kama watu wa ODM. Tuache kuacha watu wetu wengine wakikufa pale nje. Ukiona hii maandamano wamefanya hii mbili, hii rally ilifanywa hapa Kitengela, moja imefanywa pale Kakamega. Wale wote wamekufa wote ni kabila gani? Ni Wajaluo. Because, my friend, because order, order, because nasema hivi, order members, nasema hivi, hakuna hii maandamano ikiitwa Kenya, lazima mtu ambaye atakufa Kenya hii juu ya maandamano ni Mluya ama Mjaluo. Hiyo ni lazima. Hakuna mtu yeyote ambayo anaweza kufa kama si Mjaluo na Mluya. Hao ndio wako na kifua ya kurusha mawe. Hao ndio wako na kichwa ngumu Kenya hii. Hao ndio wanatumika kumaliza serikali. Mimi nataka niwaambie Wajaluo na Waluya tutumie akili yetu. Tuache upuzi hii kidogo watu tuko nayo. Lazima Wajaluo na Waluya wapate maendeleo. Niliona ndugu yangu ambayo ni mzee CS wa Energy alikuwa anahojiwa pale Citizen. Hata hawezi jua ile pesa ambayo county government ya Nairobi amepewa mambo ya stima. Which means hana agenda yoyote. Hana agenda na Wakenya, yeye kazi yake ni kuiba na kusumbua wananchi. Hao viongozi pia wadai. Hao viongozi ambao walipewa kazi. Hao viongozi ambao walipewa kazi lazima tufanyie kazi. Kama pia Wandayi hawezi jua budget ambayo amepewa Nairobi ya stima. Na yeye ndio CS wa Energy. Alafu anakuja atuambia ati mimi engineer nataka nifuate mtu kama pia Wandayi. Lazima ati kazi yangu ni kutafuta power. Hiyo power itakuwa power. Mimi nataka niseme hapa ya mwisho. Tunataka William Samoei Ruto au wote ambao wamepewa kazi lazima tufanyie audit. Vitu ambao wamefanya wananchi wamefaidika namna gani? Si kukuja hapa kusupport hao watu hapa na wananchi kama nyinyi mnateseka. Alafu nyinyi mnakuja kublame William Samoei Ruto. William Samoei Ruto jui wewe amejua Mbadi akufanyie kazi. Kama Mbadi William Ruto hajafanya kazi, Mbadi ndo lazima aende nyumbani. Kama hawezi fanya kazi, Opiyo Wandayi lazima aende nyumbani. So mimi nita support serikali ya William Samoei Ruto, lakini na condition. Lazima I make sure watu wa ODM wapate deputy president. Lazima atupewe CS kama 10 tugawe kwa ODM. Kama kuna, my friend, power itakuwa stima na maji. Na watajua itakuwa kali kuliko ile kitu ambayo wanajua. Thank you very much.
Mimi ni mzaliwa wa Butula, Busia County. Mimi niko nyuma ya mama ambaye ni msomi, mama ambaye anaona mbele, mama ambaye ameng'oa huyu kijana wa kutangatanga akipiga mdomo, ambaye anajiita Catherine Omanyo. Yeye ndo SG wa ODM. Mama kalia hapo na matako mbili, mtu asikutoe hapo. Huyu kijana aliropoka, huyu kijana anajiita Sifuna aliropoka. Sasa saa hii yeye si SG, yeye ni SG wa koti, amewekwa hapo na koti, koti ndio imeweka yeye hapo. So kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, ninaingia kwa mada, naingia kwa mada
Joey alikuwa anachemusha ground.
sasa. Nataka niseme hivi, mimi nataka nikuambie Winnie Odinga, Winnie Odinga, nataka nikuambie Winnie Odinga, mtoto wa hayati Raila Amolo Odinga ambaye alikuwa shujaa hapa Kenya. Mimi nakwambia Winnie Odinga, kuna msemo unasema kuchanganyikiwa ndio mwanzo wa kuanguka, na mimi naona huko unaanguka kama mawe imetoka juu ya ghorofa, kwa sababu saa hii mara tulisikia unasimama Kibera, tukasikia mara unaenda Lang'ata, saa hii nimesikia tena unaleta miguu yako Embakasi East. Wacha nikwambie Winnie Odinga, huko unachanganyikiwa vibaya sana, unachanganyikiwa vibaya sana. Kuna kiongozi na anajulikana vizuri sana, alianza kusema mara anataka kuwa president, mara anataka kukuwa party leader wa ODM, mara anataka kuwa kingpin wa Wajaluo, mara anataka kurudi kukuwa MP. Mimi nataka niseme hivi, viongozi wa kuchanganyikiwa, mtachanganyikiwa mpaka lini? Na hiyo kuchanganyikiwa ndo mnaweka ndani ya Winnie Odinga. Winnie Odinga, wacha nikwambie, mamako amepatiwa kazi kwa serikali. Mamako sahii ako kwa serikali, sahii analindwa na security, sahii anatembea yeye, sahii amelindwa, ako kwa ofisi. Wewe sahii bado unachanganyikiwa hapa hivi. Mimi nataka niseme hivi, wacha kuchanganyikiwa, uko na future, na hii future unaibomoa ukiwa na hii group ingine. Unaona hii group ingine hii inajiita mimi ndo Sifuna, unachanganyikiwa sio? Sio?
Kabisa. Joey!
Unachanganyikiwa, unachanganyikiwa Winnie Odinga, Winnie Odinga unachanganyikiwa, unachanganyikiwa vibaya sana Winnie Odinga.
Sawa.
Usiende kuabudu mtu mwingine, wewe unaitwa Winnie Odinga, ule anaitwa Sifuna. Kwani umedharau jina yenye ulipewa na mama yako na baba yako? Unaenda kuimba ati sisi ndo Sifuna. Bwana, mimi ni Heart of the Lion, siwezi enda kusifu mwanadamu mwingine. Mimi ni Heart of the Lion na mimi ninafurahia kujiita Heart of the Lion. Si ati mnapata ati watu ati mnaenda mnafuata mtu ati mimi ndo Sifuna. Mheshimiwa Babu Owino, ngoja kwanza, Mheshimiwa Babu Owino, it is high time nyota yako isiibiwe na Sifuna. Sifuna anaiba nyota ya Mheshimiwa Babu Owino. Babu Owino, wewe umekuwa popular, itaendaje unahang kwa koti ya Sifuna? Sifuna ametoka no from nowhere. Ni mtu amesimama kwao Bungoma akashindwa. Babu Owino umesimama hapa Embakasi East, haujawahi poteza. Unaendaje kuhang kwa koti ya Sifuna? Babu Owino, it is high time. Jitokeze, wachana na kupotezwa.
Ruto come 2027.
We, order. We, nani ngojea samba. Mumesikia vile Ken amekuwa akiongea vile mlinyamaza. I need that silent please. Endelea.
Kuna memba ambaye ameeleza ya kwamba kuna jirani yake amekufa kwa sababu ya kukosa kuhudumiwa kwa kukosa SHA. Na kila wakati serikali inaimbanga kwamba register na SHA, watu hatusikii. Register SHA, watu hatusikii. Sasa inafika mahali umekwama, umeenda hospitalini, ndio sasa unaanza kung'ang'ana, huna pesa. Ameconfirm huyo memba hakuwa na pesa na sasa ameenda kutibiwa. Tunawaambianga ya kwamba register SHA, na SHA unaregister na simu yako. Chukua simu yako, dial *147#, *147#, uende kwa weka ID yako. Kama hujawahi fanya kazi, kama hujawahi kuwa employed, itakutafutia ni pesa ngapi premium zenye utakana ulipe. Enda kwa lipa mdogo mdogo, kwa sababu wewe huwezi lipa mwaka mzima. Kulipa mdogo mdogo ni kulipa quarterly. Minimum ni shilingi 3600 per year. Una divide by 4. Unapata utakalo ulipe shilingi 900 Kwa miezi 3. Hiyo tu kitu rahisi hivi inakushinda, alafu inafika mahali unaanza kusema serikali ni mbaya. Mr. Speaker, saa hii watu wa upinzani wanaenjoy ground. Unajua wakati paka haiko kwa nyumba, panya utawala. Saa hii panya zinachezea chezea tu hapo kwa nchi, na nimeona watu wako Nyamira, wako Kisii, wako kwa press conference, they are running against their shadows. Ruto na wa mark time tu. Unajua Ruto ni kama pusi. Ana wa mark time. Anaangalia wanaweza enda wapi, wanaweza fanya nini, wanasema nini. Ruto hatoki saa hii. Na hapo mahali ambapo wako ndiye ataenda tu. Si ati ataenda mahali ingine. Hapo penye wako ataenda Kakamega, ataenda Bomet, ataenda Nyamira. Therefore, it is very easy for William Ruto to defeat this team. Lakini mimi nimeangalia vizuri, nimejua ya kwamba William Ruto 2027 hatoki. Therefore, mimi nataka kuambia President William Ruto, fanyia Wakenya kazi. Unajua hakuna haja tungoje miaka ingine 5 kazi haijafanyika Kenya hii, kwa sababu tulikuwa tunatarajia mtu fulani akuja afanye. President William Ruto, saidia shule. Wazazi wanalia mambo ya shule. School capitation is a problem in this country. Even if we are saying that William Ruto is not going home, yes, he is not going home. But we now have to tackle issues. We must tackle health problem in this country. Mr. Speaker, SHA is working, but there is no medicine in our hospitals. It is because KEMSA haidistribute drugs kwa hospitali zetu, na hospitali ambazo zinalindwa na counties, they are very corrupt. Corruption inafanya hospitali zetu hazipati madawa. Wale watu wafanyikazi wa counties na wale watu ambao ni madaktari wamefungua chemist ambapo dawa za kazi ingie kwa hospitali za umma zinaenda kwa private chemists. Wanakutuma na saa hii private chemists saa hii wamefungua hospitali ziko ndani. The national government under the Ministry of Health lazima wafuatilie clinics chemist ambazo ziko na clinics ndani. Hawa ndio watu wanaharibia serikali yetu jina kwa sababu wamechukua dawa wamejiwekea. President William Ruto, toa makucha. Hata kama ni rafiki yako na anataka kukuharibia jina katika uongozi wako, tackle that person. Mambo ya siasa Kenya hii inafanya watu wanafikiria kwamba serikali yetu haifanyi kazi, lakini watu ambao wanashikilia President William Ruto ndio wanamharibia jina, ndio wanafanya Wakenya wanafikiria kwamba kazi haifanyiki. Kwa hivyo mimi nataka kuuliza serikali kwamba kuna sekta mbili Kenya hii ambazo zinaumiza mwananchi na kila mwananchi zinamguzia. Sekta ya kwanza ni sekta ya elimu na sekta ya pili ni sekta ya afya. Serikali lazima ichukue jukumu ya kulinda huyu Mkenya kutokana na magonjwa na iweze kumpatia elimu ambayo ni quality education. Thank you, Mr. Speaker.
Kitu natangaza kila siku. Na kuwa senator wa Siaya County. Na there's no Speaker, naenda kukuwa senator wa Siaya County. Speaker, mimi sio Edwin Sifuna, Mr. Speaker. Mimi ni Oria TB. Sikutoka Siaya County nikuje Nairobi niseme eti mimi ni Edwin Sifuna mtoto ya mtu. Hizo ni ujinga, mimi huwezi nipata. Speaker, mambo ya ODM A na ODM B, Mr. Speaker. Mimi nataka kusema hivi. I don't support neither of the two, Mr. Speaker. Kwa sababu hii ODM, hii ODM 1, ODM A na ODM B zote wanatafutia interest zao. Hakuna interest ya wananchi wanatafuta. Saa hii kila mtu anatafuta interest yake. Edwin Sifuna akipiga kelele, Ruto muite, hutaenda na Edwin Sifuna. Na ukapa Jacaranda unasema mimi ni Edwin Sifuna, hakujui hata. You have to focus, my friend. Wakati utarudi nyumbani, mama yako hatajua unasema hapa Jacaranda ati wewe ndio Edwin Sifuna, ati wewe ama wewe ndio Babu Owino. My friend, build yourself. When Edwin Sifuna will build himself, ndio wewe pia uitwe Edwin Sifuna.
Na mimi nataka kuambia watu, hakuna mtu alikuwa na watu kuliko Raila Amolo Odinga. Hakuna mtu alipigania wananchi kama Raila Amolo Odinga. Sasa hii ni Edwin Sifuna. Edwin Sifuna anaweza tupeleka wapi? Anaweza tupeleka wapi? Brother ya Raila Amolo Odinga mwingine anataka power gani? Hizi hakuna bwana. Power gani, Mr. Speaker? Eh? Mr. Speaker, hao watu since Oburu Odinga aanze kujoin politics, ako na miaka ngapi sasa? Ako na 82. Hizo miaka zingine zote hizo power hakukuwa naziona, sasa ndiye anataka power. Then anachukua msichana mwingine mdogo anamwekea mawe, tieka mawe. Huyu mzee huyu. Huyu mzee, my friend. Sasa unajua since Raila Amolo Odinga kufe, Mr. Speaker, since Raila Amolo Odinga kufe, tuko na 4 months. Raila Amolo Odinga ko na 4 months kwa grave. Ndugu yake nayo sahi anaekewa mawe. Akiekewa mawe akufe. Juu sahi huwezi jua mtu ako na good intention ama bad intention to you. So ule msichana maybe anaweza kuwa mtu wa Gachagua na yake mawe ukufe. Na we bado unadhani hapo unaweka paa. Then anasema chude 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 chude. My friend, me sometimes nasemanga Mungu anakoseanga sana. Mungu anakoseanga sana. Mungu unapata alichukua mtarajiwa akaacha marehemu. So Mr. Speaker, we are approaching politics, Mr. Speaker. We are approaching 2027, Mr. Speaker. And there will be no joke, Mr. Speaker. There will be no laughing. There will be no smiling, Mr. Speaker. 2027, kama kuna kitu yenye umefanya kwa ground, unaenda nyumbani. Hii nawaambia for free. Edwin Sifuna, you are a senator of Nairobi. What are you doing to Nairobians? Ha? Kuna sewer kila mahali. Unasikia? Oversight ya Nairobi City iko poor. Then unaniambia mimi nifuate Edwin Sifuna. Siwezi. Na ameshajidanganya eti sahi yeye ni popular, anaweza enda president. Enda president uanguke, Jalasa achukue senator. Speaker, these people are joking with people. Mimi nataka kuambia Mr. Speaker in 1 minute. Nataka kuambia wananchi 2027 hakuna jokes. Speaker, nikisema hii mambo ya Winnie Odinga, nimesikia wana ODM wamesema eti kama hujaolewa huwezi simama kwa tiketi ya ODM. Mr. Speaker, hapo Winnie Odinga ameshinda, Mr. Speaker. Winnie Odinga hapo amepita kwa sababu mimi kama Oriati Bibi nilishajitangaza kitambo, mimi ndio bwana wa Winnie Odinga. Na hata yeye alikubali. So Winnie Odinga, I have heard that you are coming to Bunge la Mwananchi Jacaranda. Kuja. Kuja mama tufanye harusi. Hao watu wanajoke. Hao watu mimi niko very serious, Mr. Speaker. Niko very serious and I will approach Winnie Odinga, Mr. Speaker. Na anywhere Winnie Odinga will go, Mr. Speaker, atapewa kura. Kama ni Embakasi East, Winnie Odinga will take the vote, Mr. Speaker. Kama ni Kibera, Winnie Odinga atashinda. So we kama uko hapa unang'edha ng'edha, Oria atafanya harusi hapa na tuzae twins twins. Asante Mr. Speaker.
Kuna watu wanataka asimame Lang'ata.
Hapo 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 hapo. Hapo.
Wengine wanasema Winnie Odinga asimame Kibera. Wengine wanasema Winnie Odinga asimame Embakasi East, Mathare ama wapi. Kama Winnie Odinga anahitajika kwa hizo maeneo zote, mimi nasema usimame Women Rep Nairobi, kwa sababu hizo maeneo zote ziko Nairobi. Kwa hivyo Winnie Odinga badala ya kuanza kugangana na hizi maeneo bunge, wewe declare ya kwamba unataka kusimama Women Rep Nairobi, alafu ng'ang'ana na hawa wanawake wengine ambao wamesimama. Wachana mambo ya ubunge, kwa sababu hiyo ubunge sio mchezo yako.
Anza na MCA.
Ubunge iko na CDF na hii CDF itakuangusha chini, haujawahi guza hiyo.
Anza na MCA.
Ng'ang'ana na Women Rep Nairobi County. Wacha niende kwa maneno ya kina Sifuna. Mimi naambia Wakenya, nikirudia, Edwin Sifuna ni kijana yetu mzuri sana na Rigathi Gachagua. Hao watu si wabaya, lakini hawapiganii haki zenu nyinyi. Rigathi Gachagua ameanza kukimbia Kenya hii wakati amefukuzwa ndani ya serikali. Rigathi Gachagua anapigania haki yake yeye mwenyewe ya kuwa deputy president.
Rigathi Gachagua anakimbia kwa sababu ya machungu ya kuondolewa katika serikali ya William Ruto. Bali saa hii anajidanganya kwamba anapigania wewe. Rigathi Gachagua akirudishwa ndani ya serikali atasahau mahitaji yako. Hakuna mtu anakupigania. Wewe unajipigania wewe mwenyewe. Ukitegemea Rigathi Gachagua anapigania wewe, utaenda kwako venye wanasema Rigathi Gachagua atakaa ndani ya serikali. Edwin Sifuna ni kijana mzuri sana. Lakini Edwin Sifuna apigania haki yako. Edwin Sifuna anapigania kubaki katika chama, uongozi wa chama cha ODM. That is why Sifuna anakimbia akisema ya kwamba yeye anapigania wewe. Tangu lini? Niliona watu wengine wanasema mimi ndio Sifuna, mimi ndio Sifuna. Saa hii nimeona mtu amerudi kwa maneno yake mwenyewe. Niliona wengine anasema mimi sasa ni Okanga. Nikaona mwingine anasema oh, mimi sasa ni Oriati Bim. Hawa ni watu ambao walikuwa wanasema ya kwamba mimi ni Sifuna. Wacha nikwambie, wewe unajiita Sifuna na Sifuna anapigania haki yake, wewe umejisahau. Wakati unajisahau unafikiria Sifuna atakupigania. Sifuna akirudishwa kwa SG ODM ataenda kubageni kwa nafasi yake yeye mwenyewe. Ataenda kubageni labda akuwe deputy president ama akuwe CS. Wewe utabaki tu hapo ukipiga kelele zako. Kwa hivyo Wakenya sisi tunajipigania sisi wenyewe. Ukitegemea mwanasiasa akupiganie, utazeeka kama hujapata kitu unataka katika maisha yako. Asante sana Mr. Speaker.
Asante sana Mr. Speaker.
Hapana.
Asante sana Mr.
Mr. Speaker, nimekuja hapa nimesikia mada tatu hapa, nataka kuchangia haraka haraka kwa sababu leo niko na appointment na kuna mahali naenda, so sina time. Mr. Speaker, nimesikia mada ingine hapa inauliza ati Winnie Odinga anafaa kusimama wapi, ati kila mahali watu wanamtaka. Mr. Speaker, Raila Amolo Odinga amekufa na amelala vizuri. Sasa hizi kama watu wa ODM tuko na nyota ya kushinda. Hata mimi nilikuwa nisimame Orera Ward. Na leo kufikia leo watu wa Mathira constituency wamenisumbua na simu sana. Wanataka niende nisimame ubunge ya Gachagua. Kwa hivyo nimewaambia sina pesa. Mahali watakubali kunisponsor ndio nitasimama. Kama watu wa Orera Ward watakubali kunisponsor nitasimama huko. Na kama ni watu wa Mathira nitaenda nikuwe mbunge wa Rigathi Gachagua. So Winnie Odinga, wewe kuja hapa Embakasi East. Hapa hakuna mtu. Ama uende usimame governor Nairobi. Juu governor Nairobi hatuna competitor, tuko tuna mtu mmoja, Agnes Kagure peke yake. Hatuna mwingine. Wenye wamesimama wote. Kama saa hii nasikia huyu nani Sakaja pia anataka kurudi kwa governor. Na juzi hapa tujasahau wamepewa watoto wetu dengu. Watoto bado wanahara hadi saa hii. Mr. Speaker. Mr. Speaker, Mr. Speaker, huyo ni mtu hata yeye yuko kwa race. Yeye hata yuko kwa race. Mr. Speaker, Babu Owino amesimama governor. Amesimama governor Nairobi na mimi naona ana campaign Bungoma. Winnie Odinga kuja chukua hii kiti ama uachie Agnes Kagure. Mr. Speaker. Mr. Speaker, Sifuna anasimama senator hapa. Mimi namuona akikampeni huko kwao Bukusu. Si aende simame basi senator ya Bukusu kwao. Mr. Speaker, sisi Kenya tunataka viongozi wenye wanajua kitu ambaye wanataka. Mr. Speaker, hatutaki vitu zingine za ujinga ujinga. Winnie Odinga kuja usimame hapa ama ung'ang'ane na Agnes Kagure, kwa sababu Agnes Kagure ako peke yake. Mtu mwingine mwenye pia nimeona asimama gavana Nairobi ni bubu, hajawahi ongea. Huyu mwenye anaitwa Bazenga. Bazenga saa hii ako na tamu tatu kwa ubunge, hajawahi ongea hata mswada moja. Huyu ni bubu. Tena Wakikuyu wanataka kutuletea bubu mwenye anavaa koti kubwa akuja kuwe gavana Nairobi. Mimi nilisema huyo mtu hawezi ni control Nairobi. Kwa hivyo Winnie Odinga kuja ung'ang'ane na Agnes Kagure hapa Nairobi. Mr. Speaker, naenda kwa mada ya pili. Mr. Speaker, mada ya pili ilikuwa inauliza vizuri ati kuna ODM 1 na ODM 2. Mr. Speaker, hizi zote ni ODM lakini moja ni fake. Juu moja haina certificate. ODM yetu sisi kama Wajaluo ati certificate yetu ibebwe na Bukusu. Wasi ni wajinga. Wasi ni wajinga bwana. Tuongee ukweli. Kwani Raila alikuwa mjinga aje apewe Bukusu certificate? Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker ni protect kwa Bukusu. Mr. Speaker.
Ni protect Mr. Speaker. Mr. Speaker, Raila hakuwa mzee mjinga. Mimi tangu nizaliwe hakuna siku Bukusu atakuwa mbele alafu Jaluo anamfuata. Bukusu ndiye afuate Jaluo. Mr. Speaker. So Mr. Speaker,
Mapua inakaa aje?
hakuna venye mimi naweza fuata Bukusu. Ati mimi nafuata mwenye mapua yake na kufuata mapua ya ng'ombe. Mr. Speaker, hiyo ni kitu iwezekani. Mr. Speaker, ODM 1 na ODM 2. ODM 1 inatupeleka kwa serikali. Speaker, sijamaliza, nimalize. So ni protect na kulinda. Mr. Speaker, nikimalizia, nikitaka kumalizia nani bwana, si wache niongee alafu ongee.
Mapua inakaa aje?
Mr. Speaker, nikimalizia, Mr.
Mapua.
Speaker, kuna ODM mbili. ODM moja inatupeleka kwa serikali yenye tayari tuko, yenye tuko ipigia kura. Kazi yetu ni kuprotect tu na mawe. Na ODM moja inatupeleka kwa watu wa koti kubwa. Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi, kwa saa hii bado tuko na ruhusa. Saa hii bado umeruhusiwa kupiga picha na Mbuta Lukanzu, Pepe Kalle. Itafika hapa 2027 ukionekana kama wewe Jaluo umeonekana tu na Rigathi Gachagua, utakuwa unakimbizwa na Wajaluo wenzako. Na Mr. Speaker, mimi nashangaa ati mtu ananiambia hapa ati Wajaluo wamekufa kwa maandamano. Wajaluo wanatafuta nini kwa maandamano? Na sisi tuko Singapore, Mr. Speaker. Kwani Wajaluo ni wajinga aje? Wewe uaje serikali uende maandamano, kwani naenda kutafuta nini? Umeua ndovu na bado unafuata swara. Mr. Speaker, Mjaluo mwenye anakufa kwa maandamano saa hii, usiende mbinguni. Raila ukiwa huko, mpeleke mahali Chebukati yako. Hao si Wajaluo.
Speaker.
Kwa rais na Bwana Farouk Kibet, Oscar Sudi. Sasa namba 4 ni mimi hapa.
Speaker, control hiyo nini? Control hiyo.
Naomba nianze na mada ya kwanza, Bwana Spika, mada ya Winnie Odinga. Mada ya Winnie Odinga kwa kufikiria kwangu ni kwamba tumeiondoa. Maana yake kama babake Winnie Odinga amesema kwamba mtu yote anataka kusimama kwa ODM ni lazima aolewe. Sasa Winnie aolewe kwanza ndiye aje babake ampange. Hiyo sio maneno yetu, hiyo ni ya kifamilia. Sasa naomba niingilie mada ya pili, mada ya kwamba ODM iko mara mbili. Ile
Utafute bwana kuona macho yako wewe.
Bwana Spika,
Well, Speaker, control our
Huyo amekuwa
Speaker. Hawa watu wa nduthi naye sitoi. Jacket ni yeye inakukula.
Nani? Speaker.
Kwa mada direct.
Hebu ngoja kidogo.
Nyuma kidogo.
Order, order, nani please, ha? Umejua hii kitu inafanyika hapa.
Bwana, mimi nimekuja hapa kitambo, huyu anakuja sana napatiwa na Bwana, mnachagua masura the same.
Please. Nimekuelewa. Nimekuelewa.
Kutufanyia hivyo bwana.
Nimekuelewa.
Hiyo kama mtaki tuongee
Naona kitu ambayo ngoja, ngoja.
Kuja uongee, kuja uongee.
ongeeni.
Kuja uongee.
Kama mtaki niongee pia mimi mseme
Kuja bro uongee.
Ah,
nipatie.
Acha kuwekwa ni hivyo, umesikia?
Ngoja kwanza bwana. Shika unanishika aje?
Ah, acha ufala bwana.
Unanishika aje? Unanishika aje wewe? Wewe ni member namba? Wewe ni member namba?
Ah,
Ni nini usinilete?
Watu wanaongea kila siku.
Usinilete wewe.
Ni mdomo utapiga na utanyamaza, umesikia?
Utafanya? Utafanya? Mimi huwezi nishtua.
Ni mdomo utapiga.
Huwezi nishtua.
Ne, nani?
Tulia, tulia, kile
Arua.
Huwezi nishtua wewe.
Speaker, funga bunge.
Unakuja na bodi yako hiyo, wewe ni sponge. Jaribu.
Kidero, ni mdomo utapiga kama mama na unyamaze.
Jaribu. Jaribu.
Arua, Arua, Arua.
Jaribu. Kimbie Jacaranda wewe.
Bwana nini?
Kwambia leo.
Bwana.
Mimi usiniletee sponge yako.
Order, Kidero, tulia, tulia, Kidero.
Ngoja ngoja.
Order.
Kidero, tukue na nidhamu nani, tukue na nidhamu.
Hiyo jimu yako utapeleka kwako.
Ona nani?
Na nini walo koda hii?
Please, hapa ukijua umekuja late.
Bwana biro santilwa alafu dwa gore koda hii.
Kidero bwana.
Tulia, tulia tu Kidero.
Bwana President hakuna.
Sasa mnataka kupigana ama?
Huyu jamaa amekuja saa hii
Speaker, waura gakoko 7:30 tulongera kwa timoga.
Si ameacha kuongea ama nini mnataka?
Tulia.
William ni aje?
Tulia, tumeshaelewana. Ukijua umekuja late usikuje kusumbua na watu na umekuja mapema.
Speaker,
So tunafunga saa 1:30 please.
sharp.
Sharp.
Wapige tu kelele.
Imebaki around kitu kama 20 minutes.
Utawaambia venye mnafanyanga kazi.
So ongea dakika 3, watu wanne waongee tumalize.
Songa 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 nyuma kwanza, ngoja kwanza, wasonge nyuma.
Songa tu nyuma. Mheshimiwa, songa kidogo.
Nyuma.
Au hoja koti.
Pande hii pia.
Haya, sawa. So hapo siku sasa endelea. Dakika 3 please.
Ngoja kabla uendelee. Hii mambo yenu ya spika muorganize.
Sasa sisi
Hivi vitu mna hijack hizi sitaki vitu mtu anakuja sasa mna hijack vitu kwa sasa.
shida ni members wanasumbua, si watu.
Si members nyinyi ofisini ya spika.
Wacha sisi tutapanga kazi yetu. Wewe nani, wewe pia usikuje kupiga kelele kwa hapa bunge. Kama unakuja kuongea hapa late na unakuja hapa late, usikuje kwa hii bunge, kaa huko nje. Hii mambo kuja kusumbua sisi kelele hapa tuachane nayo. Wacha tufanye kazi yetu kama speaker. Unanielewa? Ama tunaweza funga bunge, nani fungeni vitu muende.
Leta mic.
So wafunge juu si mimi sijaongea bana, wacha.
Ah ah, wacha funge bunge. Huko si kelele hatutaki hapa.
Leta mic.
Engineer.
Leta mic.
Unajua sisi tunataka kuleta kifua hapa.
Wewe leta mic.
My friend, leta
Sawa.
Engineer, tuko na agenda.
sisi kifua. Kifua sisi tunakula kifua.
Sawa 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 engineer, sawa.
Wacha hivi tu. Funga bunge. Fungeni bunge.